Ni Novemba mosi mwaka 2021. Karibu kwenye Mshike Mshike Viwanjani. Mimi naitwa Ahmed Ali na tuna mengi hii leo. Kubwa kabisa ni mwendelezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema Watanzania wanatamani kuona timu zao za taifa za michezo mbalimbali zinafanya vizuri katika mashindano ya kimataifa. Amesema kuwa uwezekano wa timu ya taifa ya soka ya Tanzania Taifa Stars kufanya vizuri katika michuano ya kufuzu kombe la dunia ni mikubwa kutokana na matokeo mazuri ambayo imeyapata katika michezo minne ya awali. Waziri Mkuu ameyasema hayo wakati wa kikao na Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Innocent Bashungwa, uongozi wa TFF pamoja na wadau wa mpira wa miguu kilichofanyika kwenye ukumbi wa ofisi ya Waziri Mkuu Mlimwa jijini Dodoma.
Timu yetu ya taifa ya mpira wa miguu kwa sasa inacheza michezo inayopelekea kuwa na sifa kwenda kucheza kombe la dunia, na hatua tulioifikia inaleta dalili ya angalau kuingia kwenye michezo ya awali ya kombe la dunia, ambayo sisi kama Tanzania tunatamani timu yetu ya mpira wa miguu ya taifa icheze kwenye hatua hiyo. Kwa viwango vya wachezaji wetu wa Kitanzania tulionao sasa, kushinda mechi hizi mbili na kuingia kwenye kapu la kombe la dunia inawezekana. Inawezekana kabisa. Tuna wachezaji wazuri, wana viwango vizuri na wanaendelea kuonyesha uwezo wao mkubwa.
Kiungo wa biashara Ramadhani Chombo Redondo rasmi amerejea kwenye kikosi cha timu ya soka ya taifa ya Tanzania Taifa Stars. Katika orodha ya wachezaji 27 walioitwa na kocha mkuu wa Taifa Stars Kim Poulsen, Redondo ndiye mchezaji mkongwe ambaye anarejea kikosini baada ya miaka 5 kupita. Nyota huyu wa zamani wa klabu ya Simba, Azam, African Lyon, Ashanti, Mbeya City, Friends Rangers na Villa Squad aliitwa kwa mara ya kwanza Taifa Stars mwaka 2011 na hakika amekuwa na nyakati nzuri tangu ajiunge na biashara, akiwasaidia kwa kiasi kikubwa kwenye mashindano ya ndani na yale ya kimataifa. Na hicho ndicho kikosi kamili kilichotangazwa hii leo na kocha Kim Poulsen.
Are some few changes in the squad compared with the last time.
Kuna mabadiliko machache katika kikosi ukilinganisha na mara ya mwisho, maana mara ya mwisho kulikuwa na wachezaji majeruhi kama Kapombe na Erasto.
Last time when we were together, there were some players who was injured, like Kapombe and Erasto. They were injured. They are now no more injured, so that will be back.
Hivyo sasa hivi sio tena majeruhi, lakini hebu tuangalie kikosi chote tulichokichagua na ambacho kitakuwa na wachezaji 27 kikiwa na magolikipa watatu na wachezaji wengine 24.
But let's take a look at the whole selection, which will be of 27 players, 3 goalkeepers and 24 outfield players.
Kwa magolikipa tutakuwa na Aishi Manula, Metacha Mnata na Ramadhan Kabwili.
So the goalkeeper are, like last time, Aishi Manula, Metacha Mnata, and Ramadhani, Nickson Kibabage, Edward Manyama.
Kwa mabeki Shomari Kapombe, Israel Mwenda, Kibwana Shomari, Dickson Job, Bakari Nondo, Kenneth Juma, Erasto Nyoni, Lusajo Mwaikenda, Mohamed Hussein, Nixon Kibabage na Edward Manyama.
For the midfielder, we have Novatus Dismas, Mzamiru, Zawadi Pepita Mauya, Faisal Salum, Idi Nado, Meshak, Abdul Sulaiman, and then becomes also midfield strikers likewise Mbwana Samatta, John Bocco, Simon Msuva, Reliant Lusajo, Kibu Dennis, and as I mentioned, Ramadhani Chombo.
Na kwa viungo pia tunaye Novatus Dismas, Mzamiru Yasini, Zawadi Mauya, Faisal Salum, Idi Suleiman, Meshak Abraham, Abdul Suleiman. Lakini pia ukiangalia katika washambuliaji tuna Mbwana Samatta, John Raphael Bocco, Simon Msuva, Reliant Lusajo, Kibu Dennis, lakini pia kama nilivyomtaja Ramadhan Chombo.
Yes, baada ya Ramadhani Chombo Redondo kuitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa, ikiwa ni miaka 6 imepita tangu ajumuishwe. Tumezungumza naye kutoka huko mkoani Musoma, anasemaje Ramadhani Chombo Redondo?
Mara yangu ya mwisho kuitwa ilikuwa ni 2015 kwenye mashindano ya CHAN ya wachezaji wa ndani. Kama mchezaji ni faraja na ni kitu kizuri, na nategemea kufanya mazuri na timu ya taifa kwa sababu ni taifa langu. Kwa yote anayependa taifa lake lazima alitetee. Siri ya mafanikio na rahisi ni kujitunza na mazoezi, na nashukuru watu wa Musoma na timu nzima, benchi la ufundi na watu wa Mara wamenikubali, wamenipokea vizuri. Nadhani hiyo ndio siri kubwa. Siri kubwa ni mazoezi na kujitunza.
Napenda kurudishia shukrani kwa dhati sana kwa Waliomchagua Redondo kuwa katika timu ya taifa. Redondo ni mchezaji mzuri, ni mchezaji mzoefu na of late amejirealize so well and is playing well, very well. Amekuwa ni a very big asset katika timu yetu ya Biashara. Manake ukiangalia the goals that we have scored, many of the goals is in it, amekuwa the main contributor.
Kuelekea mchezo wa ligi kuu ya NBC kati ya Yanga na Ruvu Shooting hapo kesho, msemaji wa Yanga Haji Manara amewataka mashabiki wa timu hiyo kutembea kifua mbele, kwani wana kikosi imara na kesho wajiandae na furaha nyingine katika dimba la Benjamin Mkapa.
Tunawahitaji wanayanga. Asikwambie ni mtu, wale wachezaji juzi walivyoona lile vibe, mwili uliwasisimka. Wanayanga, yani lazima muelewe thamani yenu nyinyi uwanjani ni kubwa kuliko mnavyofikiria. Mna add value ya ushindi kwenye klabu hii. Msikubali kukaa nyumbani. Timu inakupa raha ile, unakaa nyumbani, alafu bahati mbaya baada ya kesho hatuchezi mpaka tarehe 20. Tena tuchezee Dar es Salaam, Lindi na Namungo. Kwa hiyo wewe unaweza kukaa hapa wiki tatu hujaiona Yanga. Kesho ndo nafasi yako ya mwisho. Unakubali vipi kukaa nyumbani? Tusogee pale, tuwape support. Tuwape support wachezaji wetu. Huu ni mwaka wetu. Huu ni msimu wetu. Tumerejea kwa nguvu, tumerejea kwa spirit kubwa. Lakini tunawahitaji zaidi ni washabiki wetu waje kutunga mkono.
Na kweli kukaa wiki tatu bila kuiona Yanga unaweza ukaumwa sana. Wakati huo huo, Manara amesema wanalishukuru benchi la ufundi kwa kazi nzuri ya kuifanya Yanga kuwa bora uwanjani wakiwa kileleni mwa msimamo wa ligi kuu ya NBC mpaka wa leo.
Na hapa sifa ziende kwenye benchi la ufundi chini ya Profesa Nabil pamoja na wenziwe kina Mwalimu Kaze na wote waliopo katika benchi, madaktari, walimu wa viungo, walimu wa makipa, manager, kit manager. Hawa wanafanya kazi kubwa sana kusema kweli. Usione kobe yuko juu ya mti ujue kapandishwa. Kwa hiyo tunapotoa pongezi na kuwasifu na kuwapamba wachezaji wetu, lakini lazima tujue kuna kazi imefanywa kutokea kwenye benchi la ufundi chini ya Profesa Nabil. Watu wanasema hii falsafa ya passing game mbona imekuja ghafla sana? Hapana, iliandaliwa.
Kuelekea mchezo wa ligi kuu ya NBC kati ya vinara wa ligi hiyo Yanga na maafande wa Ruvu Shooting, kocha msaidizi wa kikosi cha Ruvu Shooting Rajab Nakuchema amesema kuwa wamejipanga vizuri kuwakabili wapinzani wao hapo kesho katika dimba la Benjamin Mkapa.
Tumejiandaa ipasavyo. Tunaheshimu Yanga, ni timu kubwa, wako vizuri, wamesajili vizuri na mwaka huu wanaonyesha mwelekeo mzuri katika timu, katika ligi. Lakini sisi ndio tutakuwa timu ya kwanza kufungua mlango wao kwa kesho. Sisi tumejiandaa kama kawaida yetu tunapokutana na hizi timu na timu zingine vile vile. Lakini kesho tuna imani kabisa sisi tutakuwa kwanza kupata ushindi mbele ya Yanga.
Wachezaji tumejiandaa vizuri na mchezaji mmoja mmoja ukimwangalia kisaikolojia yuko vizuri kuikabili Yanga Afrika. Matokeo yanatupa matumaini, hatuondoi katika matumaini. Kwa hiyo washabiki wetu wasikate tamaa na sisi, tunawaalika tu uwanjani waje kwa wingi, kwa sababu timu yao wameiona ikiwa inacheza uwanjani.
Kesho ni siku ya kufungwa Yanga, amesema Rajab Nakuchema. Usije ukasema sijawakumbusha. Kesho ni siku ya kufungwa Yanga. Katika dimba la Azam Complex Chamazi, kesho kutakuwa na burudani nyingine ya ligi kuu ya NBC kati ya matajiri wa jiji la Dar es Salaam Azam FC na wachimba dhahabu wa Geita Gold, ambapo kila upande unaona utakuwa ni mchezo mgumu na mzuri kutokana na ubora wa timu hizo msimu huu.
Mpaka muda huu tuko vizuri. Kitu kingine kikubwa ni kwamba timu iko vizuri. Baada ya kumaliza mechi ya Yanga tumerudi nyuma kwa kuandaa mechi ya Geita Gold. Tunajua kama ni mechi itakuwa sio nyepesi kwetu, ila kikubwa tu kwamba tumeandaa vizuri na kila mtu yuko tayari kutafuta alama tatu ili tuone kama tunakwenda kwenye mwendelezo wetu wa ratiba zetu.
Sisi kama wachezaji tumekaa chini, tumeongea kuti jamani, matokeo yametoka, mechi imepita, ashapita. Sasa hivi tuangalie mechi imekuja ya kesho. Sisi tumechukua mambo yote yametipwa na kochi, so sasa hivi tunaenda kufanya kazi yetu kesho. Taonti matokeo yatatokea vipi. Kuna washabiki najua timu naumia kama sisi na sisi tumeumia, because tunajua matokeo yametokea, sio matokeo mnawataka. But sisi kama wachezaji tunaomba kuti mjeni mtipe support. Sisi tuko pale ajalia mimi. If mimi hampo pale na sisi hatuwezi kucheza mpira. Tunaomba mje mtusaidie. Support yenu itatupa matokeo mazuri.
Naweza kusema kwamba ni mchezo ambao ni mchezo ambao ni mzuri kwa sababu Azam ni timu nzuri, imefanya usajili mkubwa na sisi pia tuna vijana ambao tumefanya usajili pia. Kwa hiyo na sisi pia tuna timu nzuri. Kwa hiyo tunategemea kwamba kesho mchezo utakuwa mzuri.
Tumejipanga kupambana ili tuweze kupata pointi tatu za mwanzo katika ligi kuu. Naamini mchezo sio rahisi.
Yes, ni Geita Gold dhidi ya Azam FC kunako dimba la Azam Complex Chamazi. Geita wakicheza bila kocha mkuu Etienne ambaye amefukuzwa kwa kuwa timu yake ilikuwa haichangamki kipindi cha kwanza. Mimi naitwa Ahmed Ali na huu ni Mshike Mshike Viwanjani, tutarejea. Tumerejea tena na huu ni Mshike Mshike Viwanjani. Mimi naitwa Ahmed Ali. Timu ya Mbeya Kwanza ikiwa katika uwanja wake wa nyumbani wa kumbukumbu ya Sokoine leo wamevuna alama moja nyingine baada ya sare ya goli 2-2 dhidi ya maafande wa Polisi Tanzania katika mchezo ambao Polisi walikwenda mapumziko na uongozi wa mabao 2-0. Mbeya Kwanza wameendeleza rekodi yao ya kuwa wakali kipindi cha pili baada ya kusawazisha magoli yote mawili dakika 10 za kwanza za kipindi cha pili kupitia Crispin Ngushi na Yahaya Mbegu ambaye alijifunga. Hii ni sare ya 4 ya kwa Mbeya Kwanza ambao wamefikisha alama 7 huku Polisi wakisalia nafasi ya pili na alama 10 katika msimamo wa ligi kuu ya NBC mpaka sasa.
Tena mutulie kwa utuo. Anaukata mpira mrefu juu sasa, anasimama uzuri Kevin Patrick Yonan. Tamu mno ile. Crispin Ngushi alisia kwenye gamba. Ingiza mpira ndani kule Ngushi kwenye kamba. Crispin Ngushi amejitwisha ule mpira. Kwenda kurusha. Crispin Ngushi mfungaji bao la kwanza. Ngushi namna.
Washindi wa mbio za kilomita 21 wanawake na wanaume leo wamekabidhiwa zawadi zao za magari aina ya Toyota Passo na waandaaji wa mbio za Ocean City Community Marathon zilizofanyika Oktoba 31 mwaka huu. Alphonse Felix Simbo na Failuna Matanga ndiyo vinara wa mbio hizo ambazo zililenga kusaidia upatikanaji wa bima ya afya kwa watoto yatima 200. Naye kwa upande wa mshindi wa mbio za uwanjani mzunguko mitatu kwa watoto amekabidhiwa kiwanja kilichopo eneo la Kigamboni.
Ndani wa jana, ile ni njia iliyokuwa imepimwa kiusahihi kabisa na mtu anayejulikana na shirika la riadha duniani katika upimaji wa njia, na si mwingine ni Machumu Nyambui. Kwa hiyo katika ushindani wao wale wachezaji na kushinda kwao ni halali, hakuna shaka ya aina yoyote, na kitu watakachopewa leo ni kitu cha kihalali. Na pia tuliwashirikisha viongozi wa dini watuombee katika mashindano hayo makubwa ambayo Jani International Limited pamoja na Property International kutoa zawadi ambazo ni nzuri sana na ambazo haitasahaulika katika Tanzania hii kwa mara ya kwanza.
Kwa mara ya kwanza sijawahi kuona mbio Tanzania kwa na gari, ndo mara yangu ya kwanza. Na pia nakuwa sasa hivi watakuwa na moyo wachezaji wetu wa Tanzania kufanya mazoezi Sasa hivi mbio imekuwa nzuri na nategemea Ocean City watafanya makubwa zaidi ya hapa.
Mashindano kama haya bwana yana kwanza yanakufanya uongeze juhudi, kwa sababu unajua zawadi hii inakuwa kama kumbukumbu, inakuwa ni historia. Unajua ni tofauti na pesa. Pesa unapata leo, lakini siku nyingine unasahau, lakini gari inakuwa ni kumbukumbu kwa sababu ni kitu ambacho kitakuwepo. Kwa hiyo kwa zawadi hii kweli kila mtu alikuwa anafanya zoezi kwa juhudi zote. Kwa hiyo inaongeza morali wa kufanya mazoezi ili kuweza kwa sababu unajua kabisa kuna ushindani mkubwa, kwa lazima nijizatiti vizuri kwenye.
Timu ya taifa ya wanawake chini ya umri wa miaka 20 Tanzanite Queens leo wamepata ushindi wa pili katika michuano ya Afrika Mashariki na Kati kwa wasichana chini ya umri huo inayoendelea nchini Uganda. The Tanzanite leo wamevurumisha Burundi kwa mabao 3-2, mabao yaliyofungwa na Clara Luvanga aliyefunga bao lake la pili la mashindano hayo, Mwamvua Haruna na Emiliana Isaya, na hivyo kufikisha alama 6 katika kundi lake kufuatia ushindi waliopata katika mchezo wa kwanza dhidi ya Eritrea. Tumefikia tamati ya Mshike Mshike viwanjani kwa siku ya leo. Najua unatamani niendelee kukusomea Mshike Mshike, lakini usiku umeingia, ukalale na mimi nikalale. Tukutane kesho mida kama hii. Usiku mwema.